Fitness Showtime. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa Morogoro mji kasoro bahari. Ebane, lakini ishu kubwa kabisa iliyonileta na kunifanya nifunge safari kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro ni kutokana na ishu iliyopo kwa sasa hii ambayo tunaweza tukasema Night of the Champions. Yaani tunawaambia usiku wa mabingwa. Namna hii umeona kama t-shirt jinsi ilivyo, usiku wa mabingwa ambayo itakuwa tarehe 26 mwezi huu wa 12, ambayo itakuwa indoor next door Masaki Kaskazi. Ebane, hiyo tunapokuambia Night of the Champions, yani tunakuambia kwamba usiku wa mabingwa ambao utakaojumlisha mabingwa wote wa Tanzania watakaocheza na mabingwa kutoka nje ya Tanzania. Mabingwa hao, mmoja wapo wa mabingwa ambaye ni Halfan TWAHA Kiduku wa Morogoro, ambaye nimekuja kumfuata huku kupiga naye story mbili tatu, aweze kutuambia kuhusu Night of the Champions, usiku wa mabingwa. Ebane, kaskazi ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, bado tuko hapa na Halfan TWAHA Kiduku, champion number 1 Tanzania. Ebane, Twaha, vipi kuhusiana na usiku wa mabingwa? Unacheza na bondia kutoka nchini Kongo, maandalizi kiujumla yakoje na inakuwaje? Wapenzi na wadau wa mashabiki wa mchezo wa ngumi wanataka kusikia kutoka kwako, nini unawaambia kuhusiana na maandalizi yako?
Bwana, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tupo tunaendelea vizuri mpaka sasa hivi, tunaendelea vizuri na mazoezi chini ya uangalizi wangu, walimu wangu Power Ilanda Jeuri ya Tanzania na Simon Ponela. Kiukweli tunaendelea na mazoezi vizuri na pia tunamwomba Mwenyezi Mungu pia usiku na mchana ili tupate kufanya vizuri. Na pia sio peke yangu, kwa sababu mimi nacheza na bondia kutoka nchini Kongo, lakini wapo kina Dullah Mbabe, yuko Mfalme Mfaume, kuna ni wa jeshi nani Kidunda, na kuna mwingine jamaa mwingine wa jeshi pale, na kuna Tony Rashidi. Kwa hiyo wote tunacheza na watu wa nje. Kwa hiyo mimi napenda kuambia Tanzania watuombee wote dua na siku hiyo wote waje kuja kutushangilia sisi. Ushaona bwana, tumwombee dua Dullah Mbabe, tuombe dua kina Kidunda na wote siku ambao watashiriki siku hiyo. Kwa kweli itakuwa ni usiku wa aina yake, kwa sababu hata Dula akakwambia siku hiyo aje kupigana, kuja kuua. Kwa hiyo kila mmoja atakuja na mfumo wake. Kwa hiyo mimi napenda kuambia mashabiki wangu waje kwa wingi, sababu mimi na imani watafurahia show. Kile kitu wa Tanzania ambacho wanahitaji kukiona, mimi naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu siku watakiona kitu kizuri tu. Yeah.
Vizuri sana. Bado tuko Morogoro hapa, nipo na kocha ambaye ndi kocha wa Halfan TWAHA Kiduku maarufu sana kwa jina la Power Ilanda. Umeona hapa tunataka tupate taarifa kamili kuhusiana na Night of the Champions, yani usiku wa machampion ambaye kocha wake TWAHA Kiduku atakayecheza na bondia kutoka nchini Kongo. Ambaye kocha anaweza kutuambia maandalizi ya bondia wake yako vipi na kadhalika kuhusu pambano hilo litakalofanyika Dar es Salaam katika ukumbi wa Masaki kule next door Kaskazi. Kocha, mambo vipi?
Poa ndugu yangu.
Shikamoo.
Marahaba.
Harakati nyingine?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo tuko hapa na wewe kututembelea, tunakushukuru sana.
Asante sana. Bana, vipi kuhusiana na siku ya usiku wa mabingwa? Umeona ambaye itakuwa ni mabingwa mbalimbali wa Tanzania watakaocheza na mabondia kutoka nchi za nje. Miongoni mwa mabingwa hao ni Halfan TWAHA Kiduku ambaye atakayecheza na bondia kutoka nchini Kongo. Wewe kama kocha unaweza kutuambia maandalizi yakoje kuhusiana na bondia wako unavyomwandaa kukabiliana na bondia kutoka Kongo? Wa Kongo wanapiga wale. Umeona, afu wale wa Kongo sasa hivi wale nasikia wanakula sokwe. Umeona ma? Kwa hiyo misosi yao wanayokula tofauti na sisi. Wale washikaji wagumu sana kocha, nadhani unaelewa. Tishibangu Kaembe alikuja hapo, uliona mziki wake. Hebu tuambie maandalizi yako vipi, tuweze tunamkabili huyo Mkongo, tunashinda au vipi?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi kazi yetu huwaga hainaga makosa na kazi yetu huwa haiharibiki. Watanzania wanajua na nchi za nje wanajua kwamba TWAHA Kiduku ni nani na anafanya nini. Tumemwandaa vizuri, tumemwandaa fitness, tumemwandaa techniques, tumemwandaa psychology, kwamba sisi tuna imani kwamba Wakongo wale nyani, wale sokwe, wale kila kitu. Sisi tunakula ugali na mwidu, mboga asili, tunashinda.
Hatugali nani?
Ugali na mwidu.
Mwindu ndio nini?
Mwidu ni mlenda mmoja mzuri sana, ukila unaweza kula ugali hata kilo 3-4.
Sawa sawa. Magimbi au
Na magimbi ndio chai ya asubuhi hiyo.
Sawa sawa. Kwa hiyo magimbi hapo kama kawaida.
Kama kawaida magimbi, mihogo, tunakula kibote. Kwa Waluguru wanajua kibote, wanajua ni nini kibote.
Nini?
Ukila hicho unaweza kukata siku mbili usile na nguvu zikawepo.
Sawa sawa kocha. Bana, kwa hiyo maandalizi yako poa kabisa, tunaamini kabisa kwamba TWAHA Kiduku ataendelea kutuwakilisha na ya kuendelea kuwa number 1 Tanzania, au sio?
Mimi na imani kwamba sisi tutafanya vizuri. TWAHA Kiduku atashinda, na imani Mkongo atakuja, yani anakuja kutuletea tu nani, kutuongezea rekodi ya kuwapa watu shuruba yake, kwa sababu sisi tunampa dozi jinsi mgonjwa anavyoumwa, jinsi alivyo mgonjwa, na sisi ndio dozi tunazotoa. Nawaambia Watanzania wasiwe na hofu, sisi tutakuja kufanya kazi, na sio TWAHA Kiduku tu, na mabondia wote wale mabingwa wa Tanzania watafanya vizuri, kina Mfaume watafanya vizuri, kina Dullah Mbabe watafanya vizuri. Sisi kwanza tuweke uzalendo kwanza, tusilete kwamba tumchukie fulani hivi kwa sababu anacheza na mgeni. Sisi tuweke uzalendo, na uzalendo ndio utakao tusaidia. Tunaomba Watanzania waje kwa wingi, waje washangilie Watanzania, hususan TWAHA Kiduku anavyofanya vitu vyake.
Vipi kuhusiana na kwa mashabiki na wadau wa mkoa wa Morogoro ambao wako tayari kukusapoti wewe katika usiku wa mabingwa utakaoenda kushiriki pambano hili jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Masaki Next Indo?
Yeah.
Tiketi zinaweza wakazipata wapi katika mkoa huu wa Morogoro?
Ya kwanza tiketi zishakuja mkoani Morogoro, zinapatikana Masika, sababu bwana, kwa Fadhili pale. Ukishafika kwa makundi pale, ukiulizia tu bwana hapa kwa Fadhili ni wapi, ushaona bwana, au kwa Ndaki ni wapi, duka la Ndaki, utaenda pale utajipatia tiketi. Na pia napenda sana kuwashukuru kikweli wana Morogoro kiujumla, na sio wana Morogoro kiujumla, naweza kusema Watanzania kiujumla, kikweli wanaonyesha upendo wa dhati kutoka kwangu mimi. Yani kila mtu ninayekutana naye anaonyesha upendo. Kikweli mimi napata hamasa kubwa sana napoona watu wana upendo na mimi. Kwa hiyo na mimi napenda kuambia wadau, jitokezeni kwa wingi kuja kunisupport.
Kwa upande wa mashabiki na wadau wapenzi wa mchezo wa ngumi ambao wanakushabikia sana, wanakupenda sana kutokana na kazi yako nzuri na wanakusapoti, kuna zile t-shirt zako kama hizi ambazo zinaonyesha timu Kiduku, umeona, ambazo watu wanapenda sana kuzivaa kama sehemu ya kusapoti wewe. Umeona t-shirt kama hii mtu wanakuwa wanazitafuta kwa njia rahisi, watu wakitaka kuzipata unazipata vipi na unazipata kwa gharama kiasi gani?
Kwanza napenda kuambia Tanzania kwa sababu pia wananiunga mkono, sababu na hizi hapa t-shirt ni mzigo mdogo sana ambao umetoka, lakini naamini hadi siku ya Dar es Salaam watakuja kuzipata, sababu na nitampa jamaa ataelekeza jinsi gani ya kuzipata. Lakini pia kuna mzigo mkubwa sana ambao utaandaliwa na Ibrahim Nyange, sawa, au Nyange Auto Spare Part. Sawa, kuna mzigo mkubwa utaandaliwa wa t-shirt nyingi sana na ambazo zitakuja kwa bei nzuri zaidi wa Tanzania, kila mtu ambaye alikuwa mdau wangu na hata yule ambaye anikubali apate kuzipata kwa bei nafuu. Lakini kuhusu t-shirt hizi hapa, mimi naamini jamaa yuko pembeni atatoa kila kitu, mwongozo jinsi gani ya kuzipata hizi t-shirt.
Mimi naitwa Kida Zumbe, napatikana Morogoro, ni mdau wa timu Kiduku pia.
Na vipi kuhusiana na swala zima la t-shirt za timu Kiduku?
T-shirt zinapatikana kwa wingi, tunaomba watu wajitokeze kwa watakayehitaji t-shirt. Bei ya t-shirt moja ni shilingi 20,000, lakini kwa ambao wapo mbali unaweza ukatupigia kupitia namba 0752 532644 au 0620 14 89 39. Ukipiga hizo unapata kwa mkoani, ukipiga pia tunaweza tukatuma, zinapatikana.
Asante sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.